Unampenda Masesa? No. Unampenda Natanu? No. Oh, Maria. Oh, naumia. Ngoja. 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 Sikiliza nyinyi vigagula. Watoto wadogo mmekalia ushirikina. Mnashindwa kujiongeza hata kwenda kulima, kutafuta vibarua, kazi za ujenzi ili mlete maendeleo kwenye kijiji chenu. Kazi mnakalia uchawi. Nimekuja kuwapa salamu, mnaionaje hiyo? Mtamu eh? Imeingia. Imeingia, imepenya kwa chini. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja nyinyi vigagula. Ninajua kwamba mmetoka kuchukua kiumbe cha mtoto wa mke wa Mwanji. Hivi nyinyi mna shida gani? Mnashindwa kufanya vitu vya maendeleo, mnakalia kuua watu na kula nyama za watoto wadogo na watu wazima hamchagui. Hivi nyinyi mna akili gani? Sasa najua kila mnachokifanya. Mimi niko nyuma yenu, umeelewa? Kawaambia nao vigagula wakubwa wenu waliowatuma, mimi niko nyuma yenu. Mimi sio Pididi, lakini natembelea nyuma yenu. Umeelewa? Sasa kilichobaki kama sipoacha kazi ya uchawi, nitawapaka mafuta. Nitawapaka mafuta mmoja mmoja baada ya mwingine, wote nitawaweka. Mnashindwa kujiongeza. Ha? Hivi nyinyi mna akili timamu kweli? Ni bora mngewachia kina Sabugo na kina Mabwanga kwenye kazi ya uchawi, lakini si watoto wadogo kama nyinyi. Kama mnataka maisha yenu yawe sawa, niliwaambia, lakini hamnisikii. Mnatumwa, mnakubali kizembezembe. Ninawaonya, acheni kazi ya uchawi. Kama msipoacha, wote tutawapaka mafuta. Tena mchana kweupe wote. Umeelewa? Ngoja, ngoja, ngoja. Tena wewe mwenye kipara nitakupaka mafuta vizuri. Umeelewa? Usipoacha kazi ya ugagula. Mbavu wakubwa, nshenzi, nyau, kenge. Au ni waue?
Ya sisi wachawi, wale vijana ulioagiza kwenda kumchunguza chini ya pua, ni kweli wamefanya kama ulivyoagiza, lakini wamefika paka kwa mtoto wake na chini ya pua ambaye ni Mwanji. Wamemkuta hana nguvu yoyote ile Mwanji. Lakini kuhusu chini ya pua ni kweli amerudi mkuu. Walichofanikiwa ni hichi kitoto kichanga mkuu, ambacho kilikuwa kwenye tumbo la mke wa mtoto wa chini ya pua ambaye ni Mwanji.
Mkuu, bila kupoteza muda, unavyotuona hivi tumetoka kwenye nyumba ya Mwanji. Wote mlizani kuwa Mwanji ndo kavaa sura ya baba yake. Mwanji hana nguvu yoyote. Nimefika nimesearch mpaka ndani, hamuna chochote kile, ila tukabahatika kumnasa mke wake. Tumekichukua hiki kichanga, itakuwa ni mboga yetu ya leo. Na haya yote tumeyafanya kwa sababu mlitupa jukumu kubwa la mke wa Mwanji asijifungue, ili kile kitoto kisije kusumbua ulimwengu kwa kumrisi babu yake chini ya pua. Sasa mkuu, mpaka tunavyozungumza tumetoka pale, kile kimwanji hakijatuona, na kama angekuwa chini ya pua tungesambazwa, tungerudi huko hatuna viuno.
Ina maana yule anavaa sura ya chini ya pua Kumbe ni chini ya pua mwenyewe. Hii itakuwa ni hatari sana kwetu, lakini sio mbaya, maana mmefanikiwa kupata hako katoto kachanga. Mmefanya vizuri sana, kwa maana sheria yetu hairuhusi Mwanji akapata mtoto kabisa.
Mimi ndo Mbigili wa Namani, mzee wa minyonyeto, na kunyonya na kunyonya na kunyonya tena na kuacha mtupu.
Mkuu, si ngoja tukapumzike kwa sababu tumeimaliza hii kazi, ila kuna kazi zingine zinakuja. Twagenda.
Kama ilivyo kawaida yetu mkuu, Mwanji atakiwi kupata mtoto kwa sababu hofu yetu akipata mtoto Mwanji, huyu mtoto atalisi nguvu kubwa mno, na itakuwa hofu na hatari kubwa kwetu sisi wachawi.
Safi sana kwa kazi nzuri aliyoifanya. Lakini kama kweli chini ya pua amerudi, itakuwa hatari sana kwetu.
Kweli mkuu.
Ina maana atatulamba kama dumuzi anavyolamba asali kwenye mzinga. Inatakiwa tuwe makini sana.
Kweli mkuu.
Na pia itabidi niitishe kikao cha haraka sana ili tuweze kuzungumzia jambo hili.
Sawa mkuu wangu.
Amerudi, amerudi, usemtaka kaja karudi tena, mbona mtakoma? Amerudi, amerudi, usemtaka kaja karudi tena, amerudi.
Yoyo, Sabugo, nama umekoa kama Harmonize. Sasa sikiliza Kigagula, nimemchukua mjukuu wangu mtoto wa Mwanji. Sasa nakueleza kitawalamba. Umeelewa? Nitawachezea, nitawachezea tena. Niko nyuma yako Sabugo. Au nikushike makalio? Eh? Nikushike makalio? Nikushike makalio? Ah, ngoja.
Amerudi, amerudi, usemtaka kaja karudi tena, mbona mtakoma? Amerudi.
Vipi? Mbona mbio mbio paka mtaka kunipita? Kuna tatizo?
Mkuu, kuna jambo halipo sawa. Chini ya pua tumekutana naye kule. Kwanza tukaona upepo kikatupeleka juu, kimetutesa, kikatushusha chini, makalio yakaenda ndani. Hivi tunavyozungumza mi utumbo hauko sawa. Ndio maana alikuwa anakimbia nyumbani, nikanywa hata maji. Na kimetuambia tuachane na uchawi, tusipoacha oho kinatupaka mafuta, yani kinatusiga mkuu, yani sipo sawa.
Ni kweli mkuu alichosema Tindo. Chini ya pua amesema tusipoachana na uchawi atatupaka mafuta. Nakwambia hata hapa unapotuona tumechezeshwa kwenye mpasila.
Yaani tumechezeshwa segere bila mtandio.
Hii kweli ni hatari. Na mimi atanipaka mafuta na uzee wangu huu. Tamalizaje uzee wangu? Sawa. Nimetoka kumkabidhi mkuu kile kitoto kichanga, na akasema baada ya wiki 2 ataitisha kikao ili tujadili namna gani ya kupambana na huyu chini ya pua. Sijui mmenielewa vizuri. Kwa kuhusu hilo tumwachie mkuu.
Sawa mkuu, sisi ngoja tukapumzike nyumbani, maana hali si shwari.
Sawa.
Amerudi, amerudi.
Jamani, karibuni sana. Na pia hili swali linachanganya sana na linashangaza sana katika kijiji hiki. Hili jambo nimelifanyia ufumbuzi, sijafanikiwa kabisa. Inakuwaje watu waliofariki sasa ni muda wanarudi majumbani kwao, wanaishi? Ni kitu cha kushangaza, tena kinanishangaza sana.
Kiukweli mwenyekiti, hata mimi hili swala linanichanganya sana na hata sielewi, kwa maana nimemshuhudia kwa macho yangu na ana vielelezo vyote vya kwamba ni yeye. Sasa nashindwa kuelewa atakuwa ni yeye au sio. Inaweza ikawa pia ni tetesi tu tunazozisikia hapa kijijini.
Mimi nahisi huenda ikawa kweli, kwa sababu kuna tetesi tunazosikia hapa mitaani kwamba chini ya pua aliyekufa miaka mingi amerudi kwa ajili ya kukomboa na kijiji.
Sawa, ninyi mnaweza kwenda, alafu mimi nifanye ufumbuzi juu ya hili swala. Lakini sasa hebu msimuogope, pengine anaweza kuwa ni yeye. Mnaweza kwenda,
Sawa, tunashukuru sana mwenyekiti.
haina shida. Karibuni.
Sikia jina hili. Naitwa Machoduzu. Duzu wa Duzua. Mzee wa kumwaga maziwa. Ukinichezea ama ukinichekea nitakufanya kitu kibaya sana. Ni lazima nikuchezee kizazi. Na kitaptap naanza kukilamba. Naona kwa sasa mnajitahidi sana. Naona mfanyakazi anaenda kufanya kazi kwa bosi. Yaani anaenda kudeki chumbani kwa bosi. Amevaa kanga moja. Alafu ukideki lazima uiname. Hujui kwa utachezewa kizazi? Rangi zenu zilivyokuwa mbaya na nyeusi ti. Yaani giza la mnato. Mnategemea chini wa poa angewacha salama? Ni lazima wachezee kizazi. Ona sasa. Amewataptap, amewachezea kizazi. Sasa mnahema tu. Mnafanya nimkumbuke ngazi kipalangoto. Mnahema kama kuku katoka kujisaidia.
Ama kweli usipostajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Nyani halioni kundure. Hivi wewe unadhani sisi hatuoni? Eti kinajibaraguza. Ulilambishwa tu kidogo na chini ya pua kikaenda chini budu, ulidondoka kifo sijui cha nini kile. Alafu eti unaanza kutusema wewe una nguvu yoyote.
Na kama ungekuwa na nguvu, ungekuwa ushamuua chini ya pua. Kwa nini aendelee kutusumbua? Rudi ukae chini, fikiria vitu vyako, acha kuzungumza mambo yasiyo kuhusu bana. Usituchanganye. Hivi hiki uri mjinga?
Mimi ndo Mbigiliwa na Mani, mjanja kutoka Kigoma. Sasa sikiliza, nina hakika japokuwa baba yako ni kiongozi, ila bado una nguvu ndogo sana, na ndio maana uliambishwa kirahisi sana na chini ya pua. Ila sisi hata ukikutana chini ya pua atakueleza ni jinsi gani tulivyompelekea moto, na kidogo tumbadilishe makazi, tumtoe duniani tumpeleke kuzimu. Hivyo sasa inatakiwa utoke hapa haraka haraka uende nyumbani kwenu ukamwambie baba yako aitishe kikao, tuangalie jinsi gani ya kupambana na huyu chini ya pua, la sivyo tutauponza.
Mnaongea filangoto, si ndio? Waoneni. Mpo kama Zuchu na Amanda. Baba Levo nyinyi.
Gumusi Barakimu Musa. Hivi kilizani sisi hatuna akili eti? Oh, kilijizo. Haya, tujiendee maana.
Nataka uniambie umetoka wapi na ulikuwa wapi muda wote huu, na nani aliyekupa ruhusa ya kunyanyua makanyagio yako kutoka hapa nyumbani pasipo ruhusa yangu mimi?
Naomba unisamehe mume wangu. Nilipata taarifa za ghafla, ikanibidi niondoke, nikasahau kukuachia funguo na kukupa taarifa. Naomba nisamehe mume wangu.
Taarifa? Taarifa gani?
Mdogo wangu Kidunga aliyekuwa amefariki muda mrefu sana ameonekana nyumbani, ikabidi nitoke kwenda kumuona, nikasahau kuachia funguo. Naomba nisamehe mume wangu.
Hivi unasikia upuzi unauongea?
Nimerudi, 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 nimerudi.